Kijana anayefahamika kwa jina la Leonard Mbaga, mkazi wa Mererani, wilaya ya Simanjiro, mkoani Manyara, amedai kuwa amepigwa risasi ya mguu na mkuu wa kituo kidogo cha polisi Mererani na kulazimishwa kuandika maelezo ya uongo kuwa ameumia akiwa anafanya kazi mgodini wilayani humo. Leonard akielezea tukio hilo amesema mnamo March 30 mwaka huu alifuatwa na askari polisi wakiwa na gari aina ya Land Cruiser na kumchukua na kumpeleka kwenye kituo cha polisi Mererani akituhumiwa kuiba silaha aina ya bastola kwa jirani yake wilayani humo.
Walikuja maaskari na usafiri wao gari aina ya Cruiser nyeupe, walipaki hapo nje ya kwetu, na alishuka askari kwa majina nikiwa namfahamu, anaitwa Afande Besti. Aliweza kuniambia unahitajika kituo cha polisi Mererani, na nilimuomba kabla ya kuondoka kunipeleka kituo cha polisi Mererani, ninaomba niwaage wazazi wangu ili wajue ninapoelekea na ni nini hasa ninachotuhumiwa nacho. Hakuweza kunisikiliza kwa chochote, na akitumia mabavu na nguvu aliweza kunipeleka mpaka kituo cha polisi Mererani. Baada ya kunipeleka kituo cha polisi Mererani, walifika, taratibu za upelelezi ziliendelea, ikiwemo kupigwa na vitu aina ya mpini wa jembe. Nikaanza kupigwa na kitu kingine ambacho walitumia ni bush knife, ikiwemo inaitwa kwa jina la kawaida inaitwa panga. Wakaanza kunichapa nayo mgongoni na kuanza kunitishia kwamba wataniua nisiposema ukweli. Niliwaambia mimi sijui chochote, na siku hii ya leo mlionikamata ndio nimetoka porini, na leo ndo mapumziko wangu, huwa ninapanda wiki hadi wiki.
Aidha, Leonard amesema siku iliyofuata majira ya saa 2 usiku askari polisi aliyemtambua kwa jina moja la Japhet alimchukua na kumpeleka nyumbani kwa mkuu wa kituo hicho, na walipofika aliamriwa akae chini na mkuu huyo wa kituo huku akitakiwa kusema ni wapi bastola ilipo. Hata hivyo, Leonard amedai kuwa baada ya kuendelea na msimamo wake kuwa hahusiki na wizi wa silaha hiyo, mkuu huyo aliagiza silaha yake aina ya bastola ichukuliwe chumbani kwake, na ilipoletwa silaha hiyo mkuu huyo alifyatua risasi na kumlenga mguu wake wa kushoto.
Walinichukua majira ya saa 2 ya siku inayofuata, saa 2 usiku, ambaye ni siku ya Jumapili, saa 2 usiku jio usiku. Nilichukuliwa na afande aitwaye Japhet ambaye ni mdogo wa chini ya mkuu wa kituo cha polisi Mererani. Akaniambia unahitajika na mkuu wa kituo cha polisi Mererani nyumbani kwake kwa upelelezi. Nilitoka bila hata kusaini popote, nikapelekwa mpaka nyumbani kwake, na nilipofika nikamkuta mkuu wa kituo cha polisi Mererani akiwa na tajiri wangu ambaye ni mwajiri wangu kwenye migodi ya aina ya Tanzanite hapa Mererani mkoani Manyara wilaya Simanjiro. Kwa majina anaitwa Bobu Ali. Baada ya kufikishwa hapo niliambiwa kaa chini, na nilipiga magoti nikatii sheria bila shuruti. Baada ya hapo akaniambia sema ukweli, bastola iko wapi? Nilipomwambia mimi sijawahi kuwa mwizi wala kuwa jambazi, mimi bastola sina. Akamwamuru afande ambaye aitwaye kwa majina Japhet kwamba nenda ndani kwangu, chumbani kwangu ninapolala, nenda ukatoe ukalete bastola yangu na uniletee. Afande ule alitii na akafanya agizo kama alipotumwa na mkubwa wake. Alileta ile bastola na alianza kuipiga hewani risasi zilizopungua takribani risasi 6. Na moja hapo hizo risasi 6, moja alinipiga kwenye mguu wangu wa kushoto. Nilipigwa bastola hapa kwenye hili jeraha mnaloliona, na iliweza kutokea huku nyuma.
Kadhalika, kijana huyo anaendelea kusema baada ya kupigwa risasi, mtu aliyedaiwa kuwa ni daktari alipigiwa simu aje kumpa huduma ya kwanza, na alipofika mtu huyo alimpa huduma hiyo na kuondoka, na hatimaye yeye alirudishwa kituoni huku akiwa na maumivu makali mguuni.
Na ndipo waliamua kumpigia dokta, kwa majina simfahamu, ila niliweza kujua ni dokta maana alijitambulisha baada ya kuja. Alinidhibiti jeraha kwa kunipa huduma ya kwanza na vidonge vya maumivu. Usiku huo ilikuwa inaelekea kutoka mishale ya saa 2 nilipopigwa Bastola ilikuwa inaelekea mishale ya saa 3 kasoro kwenda saa 4. Baada ya hapo nilirudishwa. Baada ya huduma hiyo ya kwanza nilirudishwa lock up kutoka nyumbani kwa mkuu wa kituo cha polisi Mererani, na nilirudishwa ndani ya kituo cha polisi Mererani.
Kabla hujaendelea zaidi, pengine wakati ukiwa kituoni pale, mzazi wako hakuwahi kukuletea chakula ama kuja kukujulia hali kwa namna moja au nyingine?
Walikataa, na ndugu zangu walikuwa wakija na wakinyimwa kwamba kesi hii hairuhusiwi kuonana na mtu. Walikuwa wanadai, alikuwa anadai hivyo ni inspekta wa jeshi la polisi, mkuu wa kituo polisi Mererani. Alikuwa akiwaambia ndugu zangu hairuhusiwi kuonana naye ndugu yenu kwa sasa hivi mpaka tutakapotoa ruhusa ya kuonana naye. Na ndugu zangu hawakuweza kuja toka walipoambiwa hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaishi kwa ugali wa mahabusu wa kituoni, sikuweza kupata hata huduma yoyote hapo.
Leonard anaendelea kusema baada ya kurudishwa rumande aliendelea kusota na jeraha lake bila kupata matibabu zaidi, na zilipopita siku kadhaa iliaminika ya kuwa hahusiki na tukio hilo la wizi na aliachiwa bila kudhaminiwa na kupewa shilingi 100,000 na kutakiwa kuondoka Mererani upesi bila kukawia, jambo ambalo anadai hakutimiza na kusababisha kurudishwa kituo cha polisi kwa mara ya pili akiwa na familia yake.
Baada ya kutoka kituo cha polisi Mererani, nilikabidhiwa kwa ndugu zangu nikiachiliwa pasina dhamana aina yoyote, na kuambiwa kwamba mimi ninahitajika kuondoka Mererani, sio ombi, ni amri. Na walinipa shilingi 100,000 kama nauli ya kunisaidia huko niendako nitakapoelekea sehemu isiyojulikana. Baada ya hapo walijitokeza raia wema ambao walitamani kunisaidia, na taratibu za kunisaidia ni kwamba waliniambia hapana, usiondoke Mererani, unapoteza haki zako. Kama umesuspektiwa na kesi ya bastola na imekuja kugundulika hauhusiki, na wewe tayari umeshatengenezewa ukilema wa maisha na mkuu wa kituo kwa kukupiga bastola, ni kinyume cha sheria. Anapotaka wewe uondoke ni haki zako unapoteza, na akijua utakapokutana na raia waliosoma na kuijua sheria watakusaidia. Ndio maana anataka wewe uondoke. Na mimi kutokana nilichofanyiwa sikupenda, sikuweza kutoka nje ya Mererani. Ndipo taratibu za mimi kusaidika zilianza kufanyika. Baada ya hapo jeshi la polisi lilipogundua kwamba mimi sijafanya vile walivyokuwa wanataka, walikuja kututishia mimi pamoja na familia yangu na kusema kwamba watatuua, kwamba uvumi unavuma Mererani, kwamba wewe unalalamika umepigwa bastola na mguu wako uko kwenye hali mbaya unaelekea kukatwa. Nikawaambia ni kweli, kwani ni uongo nyie mjanifanyia? Walitukamata na kuturudisha kituo cha polisi Mererani, familia yangu akiwemo baba mzazi.
Sambamba na hayo, Leonard amesema baada ya hatua hiyo alichukuliwa akiwa chini ya ulinzi mkali na kupelekwa kituo kikuu cha polisi mkoani humo, huku akiamriwa akifika kituoni humo atoe maelezo ya kuwa hajapigwa risasi bali ameumia akiwa mgodini Mererani.
Baada ya hapo wakatuamrisha kwa kutunyoshea silaha zao walizokabidhiwa na serikali kulinda usalama wa raia na mali zake. Wakatuambia kwamba tusipowafuata wanachokitaka watatuua. Na mimi pa kuona usalama wa maisha yangu na familia yangu umekuwa mdogo, sikuwa na budi kufanya vile walivyokuwa wanataka. Maana walionikamata ni wao, na ambao wanahusika na hii kesi niliyosuspektiwa nayo ni wao, ndo wameshikilia jalada. Wakataka tutoe maelezo ya uongo kwamba jeraha hili la risasi nisiseme ni bastola nimepigwa na mkuu wa kituo, bali niseme nimeumia kwenye eneo langu la kazi. Na hii escort iliyonitoa mimi Mererani nyumbani kwetu mpaka kunipeleka Babati, nikakutana na kamishna wa jeshi la polisi RPC, ni hao hao waliohusika na hili swala la mimi kupigwa bastola kwenye mguu wangu.
Maelezo ulioandika kule sasa yalikuwaje?
Maelezo niliyotoa ni ya shinikizo yafuatayo, kwamba mimi Leonard Francis Mbaga sikupigwa bastola, sikujeruhiwa na bastola kwenye hili jeraha mnaloliona. Hili jeraha nililoumia nalo nimechomwa na kitu chenye ncha kali baada ya uvamizi kwenye eneo langu la kazi chini ya mgodi ardhini. Hofu yangu kubwa, sijapata matibabu. Nilikuwa ninaomba serikali niangalie.
Kwa upande mwingine, Gadi TV imemtafuta mkuu huyo wa kituo ila amegoma kuzungumza kuhusu tuhuma hizo kwa madai ya kuwa yupo barabarani.
Habari ya saizi?
Salama, habari ya sasa hivi?
Salama kabisa afande, unaendeleaje?
Mimi si jambo. Naongea na
Unazungumza na mwandishi wa habari kutoka Gadi TV.
Naam.
Ndio mkuu. Samahani, kuna taarifa ambayo tumeipata ya mwananchi ambaye anaishi Mererani.
Samahani, hapa nilipo nipo njiani na kwenda hospitali.
Anadai kwamba umempiga risasi afande.
Samahani. Samahani, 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 samahani.
Anadai umempiga risasi afande.
Gadi TV haikuishia hapo, imemtafuta kwa wakati mwingine kupitia namba hiyo hiyo ya awali, na mfumo wa mtandao huo umedai kwamba namba hiyo inayopigwa imebadilishwa.
Namba unayopiga imebadilishwa. The number you're calling has been changed.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara, George Katabazi, amethibitisha kuwepo kwa tukio hilo na amesema uchunguzi zaidi unaendelea.
Tuhuma zipo, tunaendelea kuzichunguza.
Ndio.
Tunaendelea na uchunguzi. Hizo tuhuma zipo, tunaendelea na uchunguzi. Nadhani uchunguzi utakapokamilika basi tutaelezea nini findings zake.
Hizo tuhuma zipoje kamanda, kwa upande wako, kwa maelezo ambayo yapo?
Hizo tuhuma ndio hizo za kumjeruhi kwa risasi ambayo inasadikika huyo mtu huyo nani, sikumbuki jina lake huyo nani kijana. Lakini huyo kijana hajaja kulalamika, ni watu wametuletea hivyo kama wanavyosema, watu wanatupa taarifa mbalimbali, lakini kijana yeye mwenyewe tulivyomuhoji, of course yeye anakataa.
Ndio.
Of course alipokuja ofisini kwangu pamoja na mzazi wake. Sasa ni watu tunataka tufanye uchunguzi wa kina tupate ukweli wa tukio, kwa sababu kijana na mzazi walipokuja ofisini kwangu wao wanakataa.
Katika hatua nyingine, tumemtafuta mtu anayedaiwa kuwa ni daktari wa binadamu ambaye anatajwa kutoa huduma ya kwanza kwa Leonard. Kwa upande wake ametueleza namna alivyotoa huduma ya kwanza usiku huo wa tukio hilo.
Mimi nilivyofika sitakuwa wamemleta kwenye nyumba wakuwa wamemtoa sasa kule mahabusu, wanamleta pale kwenye nyumba ya huyo mkuu wa kituo. Sasa walivyomleta pale, na mimi wakawa wameniambia twende basi, twende ukamwangalie. Ukifika hapo kumwangalia kweli kama amekuja damu nyingi sana mguu. Kwa hiyo sasa nikamwambia bwana, amekuja damu muda mrefu sana, afu umekaa naye huyo anaweza kaja akawafia hapa ndani. Akasema bado tuna mahojiano nao naye. Wewe tusaidie tu hiyo damu hapo. Nikawa nimemfunga tu bandage.
Ndio.
Nikamwambia mwosheni huo mguu. Wakasema basi sawa, daktari ametushauri vizuri, tutampeleka hospitali, akapiga pia na x-ray hapo. Lakini bado tuna mahojiano naye. Sasa mimi nikawa nimerudi zangu tu kwenye shughuli zangu za kawaida, sikujua kinachoendelea.
Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.